Wewe unajiita mtoto wa kiume eti mimi kidume, alafu unakaa kijiweni kutwa asubuhi mpaka jioni, unaboa. Mwanaume gani unakuwa una future? Unaboa. Mwanaume ni kuwa na future. Wewe ni baba wa kesho. Hata kama usipokuwa baba basi wewe ni utakuwa kaka, sababu kuna wanaokutegemea. Hata kama umezaliwa mwenyewe basi kuna majirani wanahitaji msaada wako. Mwanaume ni kichwa, kiwe cha nyumba au cha familia. Mwanaume ni kichwa popote anapokuwa, iwe kwenye mkutano au kwenye kikao, mwanaume ni kichwa. Unajitaji mwanaume afu unaishi bila future, unaboa bro. Kuwa na future, kijana ni future. And sometimes nakasirika ninapomwona mtu anakuwa anatembea tu alafu anapoteza muda. Bro, kuwa na future, pambana, jali muda, kwa sababu kuna siku utakuja kuwa babu, utasumbua wengine. Kuwa na future bro. Mambo gani unafanya? Mpira, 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 mpira una nafasi yake. Sio kila muda wote utaongelea mipira tu. Kuna muda wa kazi na kuna muda wa mpira. Fanya kazi, ukimaliza kaangalie mpira. Sio unaacha kazi unaenda kuangalia mpira, unaboa. Baba yako yenyewe ni mwanaume, ndio maana amekuleta hapo umekaa. Asingekuwa mwanaume wewe usingezaliwa. Na umezaliwa mpaka umefika hapa umekuwa ni kwa sababu babako ni mwanaume, alipambana. Unajua alivyozaliwa wako alipambana mangapi, ulichomwa chanjo, unajua alitoa wapi hela, uliumwa malaria, unajua alikutibia na nini. Alafu unakaa tu unaangalia mipira muda wote vijiweni. Nenda kijiweni kwa malengo, nenda kijiweni ka refresh mind, sio nenda kijiweni asubuhi mpaka jioni afu unajiita mwanaume. Wewe vipi bro bwana? Pambania future bwana.